Mwanantala Update.
Uhali gani? Karibu sana. Hii ni Mwanantala Update. Sisi ni Uzalendo Kwanza, na kama ni miongoni mwa wale ambao wanapita pita kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, unakutana na moja miongoni mwa madj ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana, anaitwa DJ Sweet Lady.
Mwanantala Update.
Wow.
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Hakuna lockdown.
Mmoja miongoni mwa madj ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp. Anaitwa DJ Sweet Lady. Ni moja miongoni mwa madj ambao wameleta fujo sana kwenye mitandao huko, mitandao hiyo ya kijamii. Leo Mwanantala Update, sisi ni Uzalendo Kwanza, tumeamua kufika maeneo yake ya kujidai, maeneo yake ya shughuli, ili kuona kile ambacho anakifanya, na wewe kupitia Mwanantala Update utaweza kufahamu mengi na ukajifunza mengi vile vile kupitia DJ Sweet Lady. DJ Sweet Lady, mambo vipi?
Poa.
Hongera, kazi yako ni nzuri.
Asante sana, asante sana.
Tuanzie hapa, pengine mtazamaji wa Mwanantala Update angependa kufahamu kwamba DJ Sweet Lady ni nani hasa?
DJ Sweet Lady ni DJ ambaye anashughulika na shughuli za event, nikimaanisha shughuli za kitaifa, graduation, pamoja na mambo ya ukumbini, harusi na kadhalika.
Sawa. Shughuli za DJ hizi ulianza lini na nani alikuinspire kufanya hivi pengine kwa faida ya mtazamaji?
Shughuli za DJ nimeanza baada ya kumaliza elimu yangu ya form 4 2015. Yeah. Na mpaka sasa nipo na nimeingia kwenye mambo ya DJs kwa sababu kitu ambacho nilihitaji kukisomea pesa ilikuwa hakuna. Kwa hiyo nikapitia kwenye DJ nikimaanisha kwamba baadaye huenda labda nitakuja kupenda tena kitu ambacho nilikuwa nakipendelea, nitaendelea nacho, lakini tunaangalia.
Sawa.
Kama ikinilipa hii DJs nitaendelea na DJ yangu hii.
Lakini umetuambia kwa kifupi sana.
Yeah.
Mtazamaji angependa kufahamu tokea wapi, yani DJ Sweet Lady kwa ujumla wake, yani maelezo yale ambayo pengine mtazamaji anaweza kushiba.
Okay.
Maana umechafua sana, wengi wana hiyo shauku ya kufahamu huyu DJ Sweet Lady ni nani hasa, yani kiundani.
DJ Sweet Lady anatokea Peramio DJs ambao ipo Keko maduka mawili. Ndio tunapatikana pale na ndio niko pale chini ya kampuni. Yeah.
Sawa, labda ungeweza kufupisha tukafahamu labda kwa ufupi tu safari yako mpaka unakuja kufikia kuwa DJ. Ulianza wapi mpaka leo hii wewe ni DJ wa kike Tanzania?
Okay. Safari yangu nilianzia Sinza Lego, ndio nimeanza kujifunza pale mambo ya DJs na nikapiga hatua sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo yote ni sababu ya kutafuta maisha na kutafuta sehemu ambayo itakuwa ni sahihi kwangu. Lakini mpaka nafika hapa nafahamika, mpaka naitwa DJ wa Magufuli leo, kweli ni moja ya hatua ambayo naiona kwamba hapa ni sehemu ambayo imenionyesha mwanga. Ya Peramio ni sehemu ambayo imenifanya nionekane.
Sawa, huko ni mbali sana.
Yeah.
Tunafahamu sasa hivi wanakuita DJ wa Magufuli.
Yeah.
Lakini pengine kuna mtu yoyote ambaye alikuinspire, kuna DJ yoyote ambaye alikuinspire ukatamani kwamba mimi natamani niwe kama Kama fulani, DJ fulani.
Ya, na wakati najifunza nilikuwa namfuatilia sana DJ Sama. Lakini ninavyoendelea naona ma DJ na ma DJ. Kwa hiyo huwa nafuatilia kila DJ ambaye namuona huyu anaweza. Ya, nawafuatilia.
Turejee kwenye clip ambayo imejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji anakumbuka ni clip ambayo ipo na imechafua sana. Wengi wamefurahishwa na kile ambacho umekuwa umekifanya, ni kazi nzuri sana. Nini ambacho kimekushawishi na ukaamua kurekodi ile clip ambayo hakika imezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii?
Asante. Unajua mimi huwa na rekodigi clip, lakini na rekodi clip kutokana na msanii kutoa nyimbo. Wasanii wakitoa nyimbo mpya tu na mimi ndio nairekodia. Kwa hiyo siku hiyo nimefika hapa ofisini, idea ikawa inapotea kwamba nifanye kitu gani ambacho watu waone kipya. Nilikuwa na rafiki yangu hapa akaniambia, nikamwambia sijui nifanye nyimbo za CCM. Alinikatisha tamaa sana kwa sababu aliniambia utapigwa mawe huko barabarani. Kweli, yani alivyonikatisha moyo vile, basi nikaanza kufanya nyimbo za kitaifa, zile nyimbo za kitaifa Tanzania yetu ndio, za kizalendo.
Nyimbo za kizalendo.
Kwa hiyo nikaanza kuzifanya zile, lakini bado nikaona mbona hazileti uchangamfu, hazinipi vibe.
Hazikupi vibe.
Basi ile idea mimi nikasema hebu ngoja niache. Lakini kesho bosi alivyokuja akanikuta tena nafanya mazoezi nyimbo za Bongo Flava. Akaniambia wewe kila siku unafanya nyimbo za Bongo Flava, kwani usifanye nyimbo za CCM? Yaani uwe mtu wa tofauti. Nikasema huyu mzee mbona anaongea kitu ambacho mimi tayari nilikopo na nani nacho. Basi na mimi nikamwambia kama alivyoniambia, si nitapigwa huko barabarani, watu wataona kama mimi nashabikia vyama, nimeingia kwenye vyama. Akaniambia hapana, yani hiyo ni idea yako. Kwa hiyo wewe fanya kitu ambacho wewe unapendezwa nacho. Alinipa nguvu kweli, nikaingia nikaanza kufanya. Ni bosi ni mtu ambaye ana ufahamu muziki, japo sio DJ, ana ufahamu muziki. Kwa hiyo ana upeo wa muziki.
Ana upeo wa muziki.
Kwa hiyo unapofanya kitu kama umekosea anakuambia hapo haijakaa sawa, watu hawawezi kusikiliza. Kwa hiyo nilifanya ile clip na mtu wa kwanza kumtumia ni yeye. Lakini naye alivyoiona yeye ndo akawa ananipush niitume, tuma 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 tuma. Nilikaa nayo siku tatu sikutuma. Ile clip ya kwanza nilikaa nayo siku tatu sikutuma, nipo nayo tu kwenye simu. Hata bosi mwenyewe sikumtumia ile clear ambayo inasikika vizuri. Ananiambia nitumie, anamwambia bado haijamalizikika. Hiyo yote naogopa, yani nina hofu. Lakini siku hiyo nikaamka tu asubuhi nikasema hapana, hebu leo ngoja nitume. Nikamtumia bosi, bosi akaniambia ikifika muda fulani tuma, alafu utaniambia. Imefika saa 1 jioni nikaituma ile clip. Nilivyotuma mimi nikatoka online. Nikalala. Lakini saa 5 saa 6 naanza kupigiwa simu sasa na watu. Umepostiwa, umepostiwa. Nilipostiwa na mheshimiwa Polepole. Umepostiwa, umepostiwa. Ikabidi niingie sasa niangalie nimepostiwa na nani, nikaona nimepostiwa na mheshimiwa. Nikaanza kupata watu, nikaanza kupata watu. Yaani ilivyofika asubuhi, yani ndo ikawa ya sasa kama kimefahamika zaidi.
Imekuwa kubwa, kitu kikubwa.
Ehe. Kwa hiyo yani hizi siku tatu na imani kwamba Instagram ni yangu peke yangu. Hizi siku tatu nafahamika sana, yani napata simu za hongera nyingi sana, yani kiasi kwamba mpaka najisikia faraja. Hasa ninavyoitwa DJ wa Magufuli, DJ wa Magufuli, yani ni kitu ambacho kinanifanya najisikia furaha. Nimetoka kuanza DJ club, DJ bar mpaka nakuwa DJ wa mheshimiwa. Yani nafurahi sana.
Ukiacha marafiki ambao walikupigia simu, kuna viongozi wote ambao walijaribu kukupigia na kukupongeza pengine kwa kile ambacho umekifanya?
Kunipigia hawakunipigia, lakini kuniposti ni kama imeshanifikia yani.
Hakika.
Hakika kwamba hawajanipigia, lakini kitendo cha kuniposti na kukubaliana na kitu changu ni kwamba amenipongeza pia. Kwa hiyo viongozi wamenipongeza, akiwemo mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Polepole, ya, na wengineo wengi.
Pole pole. Naam. Naam. Sasa ndio wakakupachika jina la DJ wa Magufuli.
Ndio.
Hii ukaipokeaje?
Tena nimelipenda sana hili jina.
DJ wa Magufuli.
Natamani niwe naitwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo tu DJ wa Magufuli. Yaani liwe kama AKA DJ Sweet Lady, lakini AKA DJ wa Magufuli. Kwa sababu ni jina zuri, ni jina zuri. Yaani mimi nimelifurahia, nafurahia sana kuitwa DJ wa Magufuli toka nimeanza kuitwa.
Sawa, mtazamaji anaitwa DJ Sweet Lady. Kwa wale ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii, kama ambao nilizungumza awali, watakuwa wanafahamu amefanya kitu kikubwa sana, kazi yake ni nzuri sana, lakini ni kazi ambayo imempa umaarufu mkubwa sana. Leo anazungumza na Mwanantala Update Na sina shaka unaendelea kujifunza mengi sana kwa maana ya kumfahamu DJ Sweet Lady ni nani na nini ambacho kilimsukuma kufanya kazi yake ile, kufanya clip ambayo alirekodi na akaiweza kuituma, na mwisho wa siku ikawa ni clip kubwa sana, ikajizolea umaarufu mkubwa sana. Umetumia sauti ya Mheshimiwa Rais wakati huu ambapo ni siku chache tu baada ya hotuba yake akizungumza kwamba akizungumza kuhusiana na namna ambavyo watu hawakutakiwa kuwekwa lockdown.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa ambao wamenufaishwa na kauli ya Mheshimiwa Rais ama umeipokeaje kwa ujumla wake?
Sana. Yaani ni miongoni mwa hiyo kauli kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na toka nimemaliza elimu yangu ya form 4 moja kwa moja nimejihusisha kwenye masuala ya DJs. Ina maana kila kitu changu ambacho nakiendesha ni kazi ya DJs. Sasa tungepigwa lockdown, ina maana hadi kazi zangu nazo zingestopishwa. Ningepata wapi hela ya kulipa kodi? Kwa sababu tayari nimeshatoka mikono kwa wazazi na nalipa kodi. Ningepata wapi pesa ya kulipa kodi? Ningepata wapi pesa ya kuendesha maisha yangu? Kwa sababu na mimi baadaye nataka niwe mtu mwenye mafanikio yangu, nisipange tena niwe na kwangu. Ningepata wapi hizo hela kama tungewekwa lockdown? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa binafsi yangu na mimi kimenifurahisha sana. Yeah, kwa sababu tungekuwa tumekaa ndani mpaka leo. Sidhani kama, yani sidhani tungekuwa lockdown, sidhani kama ningekuwa na idea kwamba baadaye nitakuja kuwa na mafanikio.
Anaitwa DJ Sweet Lady aka DJ wa Magufuli. Kazi nzuri sana ambayo umeweza kuiona hapo, na hii ni kwa wale ambao kwa bahati mbaya pengine waliweza kupitwa na kazi yake ambayo imezagaa, imesambaa kwenye mitandao ya kijamii. DJ Sweet Lady amedhihirisha kwamba wanawake wanaweza na hakuna kazi ya wanaume, hakuna kazi ya wanawake. Wakati tukielekea ukingoni mwa kipindi chetu, nini ambavyo unaambia watazamaji pale, wakiwemo pia Watanzania kwa ujumla wake kuhusiana na kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza kabisa wanabidi wamshukuru Mungu kumpata rais mchapakazi, yani hilo la kwanza. Cha pili, tuendelee kumuunga mkono mheshimiwa wetu kwa mambo ambayo makubwa anayofanya. Cha zaidi ni kumpenda, kuwa naye karibu kwa kila jambo. Sisi ndio watu wake, yani sisi tukiwa karibu na mheshimiwa wetu basi na yeye anapata nguvu kwamba watu wangu wapo pamoja na mimi. Kwa hiyo tuzidi kumpenda mheshimiwa wetu, tuzidi kuwa naye karibu, tuzidi kumuombea. Taifa ni la kwetu wote wa Tanzania, lakini kashakuwa kiongozi wetu, tumuheshimu, tukubaliane na kila kitu ambacho anaona nikifanya hichi watu wangu watakuwepo sawa.
Shukrani sana na hongera pia, kazi yako ni nzuri sana. Labda tu kwa wale ambao wangehitaji kupata huduma yako, namna gani ambavyo wanaweza kukupata, kitupatia mawasiliano pia, si jambo baya.
Okay, maana sisi tunakuaga tuna business card, ni vizuri wakachukua namba ya ofisi ambayo ni 0716 80 35 24.
Sawa.
0716 80 35 24. Ukipiga hapo unapata huduma ya DJ Sweet Lady na ma DJ wengine ambao tunapatikana Peramiho.
Nikushukuru sana.
Asante.
Anaitwa DJ Sweet Lady na amezungumza mengi sana ambayo umeweza kuyafahamu na kuyasikiliza hapo kupitia Mwanantala Update. Tunakupa kile ambacho unastahili kupata wakati wote na popote pale ulipo. Hii ni Mwanantala Update, mimi ni Riziki Lupatu. Endelea kusubscribe ili kuwa karibu nasi, usipitwe na taarifa zetu mbalimbali kila uchao. Asante na una siku njema.
Mwanantala Update.